Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika tambi za dengu au chaulo za dengu. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, karibu tena kwenye kipindi chetu cha mapishi. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga au unaweza kuniita kama Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika tambi za dengu. Karibu sana, usika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Hatua ya kwanza, unaanza kuchekecha unga wako wa dengu kama huo unavyoona hivyo. Baada ya hapo, unakwenda kuweka kwenye bakuli ule unga wako. Kiasi cha unga mimi nimetumia nusu kilo. Alafu pia baada ya hapa nitakwenda kuweka pilipili masala au pilipili ya unga. Nitaenda kuweka nusu kijiko, ila inategemea, unaweza ukazidisha zaidi ya hiyo. Alafu pia nitaenda kuweka chumvi kijiko kimoja. Baada ya hapa nitachanganya hivi vitu viwili na ambavyo nimeviongeza, nitachanganya vizuri kabisa viweze kuchanganyika kwenye unga wangu. Hapa nitaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Nachanganya vizuri kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo baada ya hapa kitu ambacho kinafuata na kwenda kuweka maji. Nitakwenda kuweka maji ili nianze kuchanganya vizuri kabisa. Naweka maji na uchanganya mpaka uweze kuchanganyika safi kabisa. Hapa nitauchanganya hivyo, utakuwa umechanganyika, mchanganyiko wangu utakuwa hivyo. Umeona? Baada ya hapa nitauchanganya vizuri, nitakwenda kuweka kwenye kimashine changu na mashine yangu hapa ambayo natumia kutengenezea hizo tambi za dengu. Nitakwenda kuweka. Nimetengeneza mchanganyiko mdogo sana, au ambao nitawaonyesha hapa ni mdogo sana. Mwingine nilikuwa nimetengeneza ili niweze kuuza, ila nikaona huu mdogo labda niwaonyeshe jinsi ya namna inavyokuwa. Ni vitu simple, ina mahitaji manne tu ambayo rahisi unaweza ukatengeneza pesa kwa biashara hizi ndogo ndogo. Na pia kwa hiyo hapa najaza kwenye mashine yangu kama hivyo unavyoona. Umeona, hii nilienda kuweka jikoni ila hukuweza kuiona. Nadhani utaenda kuiona hapo awamu ya pili namna gani nafanya ili niweze kuweka. Nilijaza jikoni kisha nikaenda kukamulia pale kwa juu kama hivyo unavyoona hapo jinsi inavyokuwa. Umeona hapo hivyo. Hapo mafuta yanakuwa ya moto, unazungusha hiyo mashine hapo juu na ikandamiza chini huku hizo tambi zinatoka hivyo. Fantastic, wow, amazing. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, tunafundisha vitu mbalimbali. Karibu pia kwenye grupu la mapishi, pia tuna grupu la sabuni za magadi, tuna grupu la mchanganyiko, tuna grupu la batiki za vijora, bila kusahau ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande na masomo mengine kadha wa kadha. Kama unahitaji vitabu vyetu ni soft copy, tunatumia kwa WhatsApp au email. Kwa hapo unaendelea kuzipika mpaka pale zinapoanza kuiva. Zikiiva unaziipua, unaziweka pembeni. Kwa hapa nazipika kwa muda kidogo mpaka pale nitapoona zimeanza kuiva, nitazitoa kwa kuweka pembeni na tayari kwa kuendelea kufanya kitu kingine ambacho kinafuata. Kwa hiyo hapa nitakuonyesha jinsi zinavyoiva na jinsi zinavyokuwa. Ukiziona tunajua hapa tayari zimeiva, hapa zinakuwa hivi. Hizi hazikuwa ngumu sana, zilikuwa laini laini hivi, sio ngumu sana kama vile zingine zinavyokuwa. Basi hivyo ndio namna ya kufanya, ni vitu simple sana. Unaweza kufanya nyumbani kwako ukajaribu chaulo, wengi wanaita kama chaulo. Baada hapa nakwenda kuepua na weka kwenye chombo changu, nasubiria kichuje mafuta ili niweze kuendelea na vitu vingine, niweze kuendelea na kuweka mchanganyiko mwingine jikoni. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo mimi ninafanya. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza hapo, nadhani umejifunza kitu. Nimetumia mahitaji machache, nimechanganya changanya na kisha nimeweka jikoni hivyo. Kwa hiyo hapa ndo namna ambavyo sahihi tunafanya hivyo, ndo namna unavyotakiwa kufanya wakati wa kutengeneza chaulo. Nachukua tena kinani changu na kwenda kukamua hivyo. Nadhani unaona, kwa makini na mafuta, ila mimi kidogo nimezoea, ila siwezi kusema nimezoea kwamba nitaweza kuyagusa mafuta, hapana. Kwa hiyo hivyo ndo unavyotakiwa kufanya. Hapo umeona inaanza kuchemka, kwa hiyo utaziacha ziive. Baada ya muda fulani utaenda kuziipua kama hivyo unavyoziona hapo. Fantastic, amazing, say wow. Wow. Kama una maoni uta comment hapo chini.
Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa chaulo zetu, tambi zetu za dengu mzuri kabisa, fantastic. Asante, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Sahanga nazivunja vunja tayari kwa kukaribisha marafiki. Karibu kula tambi.